Ukikosa kufanikiwa mambo ya governance, shetani hautaweza kumshinda. Bwana sifiwe. Kwa mfano, umeoa msichana wa wenyewe. Governance ni ya kwamba huyo msichana ishi kwako kwa misingi ama kwa sauti wazazi wake uliiba. Kwa sababu kama wazazi wake wanasemanga uliiba, ni kumaanisha kuna kesi imewekwa na wakwe juu ya kichwa chako. Kwa hivyo ufanisi wa ndoa yako utakuwa na changamoto, maana kuna watu wana malalamishi iliyo na haki. They are complainants. Kuna watu wameweza kuweka complaint. Tuliona ukistudy Job chapter 1, secret ya success ya Job ni ya kwamba, Bwana sifiwe sana, ni ya kwamba Job lived a blameless life. Kwa hivyo hakuna mtu angeweza kuinua malalamishi na yale malalamishi yasimame. Kwa hivyo when you put your house in order, you are trying to eliminate any governance error. You have honored whoever ought to be honored concerning your marriage. And that kufanya hivyo ni kupea wakwe, umake sure kuna kitu yako wamekula. Kama ni kuwapembeleza, utawapembeleza, wakule kidogo, uwapembeleze. Lakini mambo ya kukaa na wasichana wenyewe hapa Nairobi, msichana wenyewe hujawahi ongelesha baba yake, baba yake anasikianga aliolewa hapa Nairobi, na wewe wa kuolewa. Hauwezi ukatuambia tuanze kubariki kitu na iko na shida. Tukiweka baraka kwa hiyo marriage, hizo baraka zitaleak. Zitaleak kupitia those holes you have allowed to be there. That's why many pastors really pray for many marriages. But you discover it's like pastor anaombea ndoa ambayo isikiangi maombi. Ni kwa sababu zile maombi ile ndoa ikiwekwa baraka, zile baraka zina leak kwa sababu hakuna governance. It is good governance that preserves the well-being of things. For example, if Kenya we end good governance, we will have a beautiful country because money will not be lost through corruptions. You understand? Bwana Yesu apewe sifa sana. So now, as a man, na kama umetoka boma baba yako alikuwa hivyo, don't repeat the errors of your fathers. Because you have been privileged to be born again and being exposed to the word of God. Umeokoka na umekuwa exposed to the word of God. The other thing, love your wife, because failing to love your wife is not synchronizing under the word of God, under the governance of the word of God. You must love your wife. And wife, you must submit to your husband, whether rich or poor, tall or short, muscular or thin, handsome or not handsome. As long as he has a title, husband, the chapter is closed. If you don't honor your husband, submit to your husband, you have neglected the governance. And you cannot claim, you don't have regality for some claim. The reason why many people, they cannot place claims is because they have violated the governance. And by the reason of violating governance, they don't have credentials, even in the place of prayer, for the things they are demanding. Are you with me? It is credibility in the bank that guarantees you you have a withdrawal. You cannot take my ID, go to my bank account and demand money. They will say, you are not the man. Even if we look alike, they will tell you after all said and done, sign here. And then you sign another thing. And then they are going to drag you and begin to investigate you. And after investigation, you might be condemned. You might be judged and condemned. You might find that your places has changed. You are in a good place before prior, but now your place has changed by the reason of trying to access things without credibility. And that is one of the challenge of many believers when they go to the place of prayer. We have the privilege of Jesus. We have the privilege of the blood of the Lamb, Jesus Christ. But in that kingdom, we ought to have Credibility. Bwana asifiwe sana. We ought to have credibility. So hiyo ni just a point before my point number one. And before my title of my sermon. The title of my sermon is The Dimension of Man. And I'm going to share only two dimensions. And our opening scripture is Genesis chapter 1 verse number 26 na 27. Mwanzo kifungu cha kwanza mstari wa 26 na wa 27, maandiko yanasema ya kwamba na Mungu akasema tumuumbe mwanaume ama mtu kwa mfano wake. And God said, let us make man in our image. So the dimension of man is the image of God. Bwana asifiwe sana. According to hii nao ni akiwa na sura ya Mungu, haya mambo yasikosekane kwake. According to our likeness, na hizi ndio likeness za Mungu. Number one, because of that likeness, watu huyo mwanaume awe na dominion. Kwa hivyo, one of the likeness of God ni kudominate. Kwa hivyo, in the image of God, if man has the image of God, akona ability kudominate over the earthly affairs. Kwa vitu vya hapa duniani anafaa kuwa na dominion. That's why maandiko yanasema let him have dominion over the sea, over the birds of the air, over the cattle of the land, over the earth and every creeping things that creeps. Hata zile virus zinaua watu ziko, maana ni vitu zina creep microscopic, mwanadamu anafaa kuwa na dominion over them. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 27. So God created them. After God stating, baada ya Mungu kustate vile anavyopaswa kuwa, because hakuna kampuni inatengeneza kitu tu, hakuna. Wanatoa prototype, wanaiexamine, wanaigo through, wanakuwa na detail yake, alafu wanaanza kufanya production. Hakuna kampuni inatengeneza vitu ikiweka barabarani. Mercedes Benz, kabla engine ya Mercedes Benz iingie kwa barabara, inaguruma 1000 hours ikiwa kwa sketch. 1000 hours ikirun, ndio wawe sure hii kufunga kwa gari inaweza enda hata 1 million kilometers under good management. You understand? Hiyo ni ya kwamba, kwa hivyo wakati Mungu alipo state, alistate vile anataka mtu awe, mwanaume awe, na akasema basi baada ya kustate, basi maandiko yanasema ya kwamba and God then created him and he made the, and God, then God created man in his own image. In the image of God he created him, male and female. Kwa hivyo wakati Mungu aliumba man, alimuumba with two dimensions. Number one, the dimension of man and the dimension of female. Ni vile the dimension of female aliiweka kwa one piece ya one rib. Kwa hivyo wanawake sio shingo, wanawake ni mbavu. Never say you are the neck. Any woman who is a neck, she's in a fallen state. I repeat, I know we have been preached many times. Mwanamke ni shingo. Mwanamke yeyote ambaye ni shingo ako in a fallen state. Fallen state, number one, rebellion. Rebellion is failing to sit in your position. Wakati Mungu aliumba mwanamke, aliumba a man, alimuumba na akamuumba na a female. Na female tunaenda kuona wakati anafanywa excavation, hakutolewa hapa, alitolewa hapa. Bwana asifiwe. Ama kuna mahali alitolewa hapa? I know we have heard gospels preached that women are necks. I don't know who came up with the gospel. Sometimes I believed it. So you are not the first one to believe it. I also, before I really investigated my scriptures. And when I investigated scriptures, ndio nilidiscover Mungu hakuweka mwanamke hapa. According to this scripture, ukienda mbele, wakati Mungu alimweka man into a coma, alitoa mwanamke wapi? Now, kwa mbavu, why kwa mbavu?
Because wakati Adamu anapopewa mke, anapewa kama helper. And that is where mwanamke akija, asiposa kuwa shingo, akuwe mbavu, analinda the precious things of a man. Mwanamke akija kwa mwanaume na akose kukua shingo, analinda the precious things of a man. Maana the precious things ziko hapa. Hata mtu akienda military, avalishangwi bulletproof kwa shingo. Anavalishangwa bulletproof hapa. Kwa sababu hapa ndio kuna moyo, hapa ndio kuna liver, hapa ndio kuna zile vitu zikiumia umeenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. So God created them male and kwa hivyo before Adam went into coma, he was having a female in him. Kwa hivyo the next statement that I'll make is this. Many a days tumesema ya kwamba mwanamke hakuwepo. Adamu akiambiwa na Mungu alikuwa. Alikuwa wapi? Alikuwa hapa. Alikuwa kwa mbavu na alisikia kila kitu. Niliwaambia kwa nini mwanamke alifall. Biblia inasema ya kwamba is a weaker vessel, not a weak. Compared to a man. When you say this is weaker, we are comparing. We are not saying it's not strong. English. When we say this is weaker, it does not mean it's weak. No. It's just saying compared to. So a woman is a weaker vessel compared to man. You understand? But woman is not weak. Tingiza mtu mwambie wadada sio weak. Amen. Don't say women are weak. There are people who use that statement and say women are weak. Women are not weak. They are only weaker compared to. You understand? Bwana asifiwe sana. So and Satan maximized the advantage of that. Ali maximize the advantage ya kuwa weaker. Because number one dimension of being weaker, a woman being a weaker than man, ni kwa sababu mwanamke anatumia emotion, hatumii logic. And you understand, if you use emotion to make decisions, it means that it is the one in charge of your emotions is likely to define your decisions. That's why mwanamke akitaka mwanamke sana, anatemba na emotions zake, analeta excitement emotions, emotions za kufurahia. So wakati mwanamke ataanza kureason kuhusu proposal hiyo jamaa, ataona aje? Acha nielewe na huyu jamaa. Amenibamba sana. Huyu jamaa naye ni mkora gaidi fulani, ni emotion anatemba nazo. And wakati anatemba na your emotion, anatemba na your decision making ability. So he's maximizing a benefit he has. You understand? I was just wanting to show you, for example, wakati vile nasema ya kwamba a woman is a weaker vessel. So Satan began to take advantage of that and convince her how it is good. How it is good. That's why ukiangalia product nyingi zile zinaadvertisiwa hapa Kenya ni za wanaume ama ni za wanawake? You get it? So Satan alitumia tu the same tactic, aliadvertise the fruit of good and bad. Now let's come to men. Maybe tutaongea mambo ya wanawake in their ladies meeting. And maybe kidogo pale mbele. So when man fell, he fell from that dimension of the image of God. Wakati mwanaume alipoanguka, alianguka kutoka kwa dimension ya the image of God. That is what man became. He became not in the image of God. Na ndio Yesu anasema ya kwamba yeye alikuja kurejesha kile ambacho kilikuwa kimepotea. That's why Yesu anaitwa the firstborn of God. Maandiko nasema he is the express image of the invisible God. Jesus is the express image. Na wakati alipokuja aliturejeshea the express image. Bwana asifiwe sana. Alikuja kuturejesha That which was lost, the express image of the invisible God. Kwa hivyo sisi kama watu tunafaa kuwa na the express. Wewe kama mwanaume unafaa kuwa the express image of God. Kwa hivyo mtu akikuangalia anafaa kuona God ndani yako. Tingiza mwanaume mwambie Mungu, mtu akikuangalia anafaa kuona Mungu ndani yako. Unless hujai amuka kutoka from the fallen state. Now these are the three offices of God that a man should carry. Number one, a father. And the word father is captured from the word source. Bwana asifiwe. I have had very many, and I'll put them in the class of unwise. I will not call them foolish, but nitaweka into the class of unwise men. Wakisema ya kwamba bibi yangu ni muombaji sana, na yeye haombangi. Yaani anafurahia bibi yake ni muomba, lakini yeye haombangi. Now that man is in a fallen state. Your wife should follow you to God, not to you to follow your wife to God. Bwana asifiwe. Mke wako anafaa kukufuata kwa Mungu, sio wewe ufuate mke wako kwa Mungu. I don't mean that woman should not know God, but I'm saying you as a man who has recovered and restored kutoka kwa hali ya kuanguka, unafaa kuwa number one ya kuonyesha your family God. Unafaa kuwa number one kuonyesha familia yako Mungu. Kwa hivyo kama ni maombi, uko number one. You are a source of revelation in that home. You are a source of inspiration in that home. You are a source of the knowledge of God in that home. Wakitaka kuuliza maswali ya Mungu, wanakuuliza na usemi ya kwamba ngoja tutauliza pastor, unajibu. Tingiza mwanaume kama umekaa karibu, unaambia ukiulizwa maswali na bibi ya Mungu ujibu. Maana wao walitukuta hapa tumekaa na Mungu, hata kama walikuwa ndani yetu, masikio haikuwa masikio kubwa, haiko ndani ya rims, iko hapa kwa kichwa. Kwa hivyo unafaa kuwa umemsikia Mungu sana. Tingiza mwanaume unamwambia unafaa kuwa umesikia Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Sisemi mwanaume asiombewe, lakini sio vizuri mwanaume anategemea maombi ya bibi. Ni kumaanisha kwamba ile boma haina the right order ya source. Na kuna mambo haitawahi enda vizuri hata tufanye nini. Kuna mambo hatutawahi lainisha kwa hiyo boma. Kuna tumambo tutapatikana tuko na shida kwa hiyo familia. Kwa sababu kuna watu ambao wamekosa kusimama mahali ambapo Mungu aliwaweka wasimame. Kwa hivyo kama mwanaume unafaa kuwa number one, a father. And a father is a coverage. So you ought to cover your family. Ile kwa sababu ya kuinteract na Mungu, unafaa kucover familia yako spiritually. Ya kwamba familia yako iko chini ya mabawa yako. Wanapata spiritual warm. Bibi yako anyongi usiku na mashetani. Bwana asifiwe. Na uko pale unaona akinyonga, unamwangalia. Unauliza hii mwanamke anafanya nini? Ni kunyonga inanyongwa na uko hapo. Unafaa kumwekelea mkono kwa jina la Yesu, shetani toka. Pepo inaenda. Kwa sababu hata shetani anaelewa order and authority. Na akiona familia imeenda upside down. That is why if you look into our nation, you are likely going to see the spirit of Jezebel even in the church. And it's because of people not understanding orders. When you understand order, that's why wanawake wengi hapa Kenya, Mungu alipoanza kuwatumia waliachana na wazee. Now what you find, utapata Mungu in their life, but you're also going to find Jezebel in them. I tell you. Utapata tu Mungu, lakini ndani yao utapata Jezebel. Ndio utaona amelea kucha zinatoshana na vidole. Sasa anataka kufurahisha nani na ana mzee?
Tuongee ukweli, I thank God my wife ana hizo kucha. Aliambiwa na Mungu asivaange. And I thank God because hata Mungu alinisaidia hapo. Sana. Bwana asifiwe sana. Why should you be so shining, so attractive and you don't have a husband? Mwanamke anafaa kujirembeshea nani? Niliwaambia mwache kujirembesha mkienda kwa soko, mjirembeshe mkaa kwa nyumba. Hiyo ndio opinion yangu na mashauri yangu kwenyu wadada. Kwa sababu ni vizuri tuwaelewe, unajirembesha huko nje nani unataka kuona, na ukikuja hapa kwa nyumba unavaa mbushori, unakaa ninja. Mimi naishi na ninja, watu huko nje wanaishi na mwanamke mrembo. Nani alilipa mahari? Ni watu huko ama ni mimi? Nani alikupenda akakuleta kwa boma yake? Ni watu huko nje, ni mimi? Kwa hivyo paka lipstick kama unataka kupakia hapo kwanza, mzee afurahie lipstick. Hala dada, Bwana asifiwe. Wanaume nimewatetea. Point iko nyumbani. You understand? Amen. Dada akifika kitu ya kwanza kwa nyumba ni kutoa makeup. Hata watu wakifuata CID wangekuwa wanamfuata wakiingia kwa nyumba, wanamuuliza, there is a woman who entered here. We are looking for her. Have you seen her? The husband anasema she's the one. No, no, not this one. That one was light skinned. She was. Bwana asifiwe sana. I'm not against wanawake kujirembesha, but be beautiful for your. Why are you beautiful for the world? Are you a wife of the world or a wife of your husband? These are Jezebelic elements that are so hidden. Even the church is not easy to see them. Sasa utaanza kukatiwa huko nje uniambie unapendwa. Sasa watakosa kukukatia aje? Wewe nieleze. Haukai bibi ya mtu. Na ukikuja nyumbani haufanani huyu anakatiwa, kwa hivyo hata mimi nang'ang'ana kukukatia tena hapa kwa nyumba. Wadugu, am I saying your mind? Hii service. Praise the name of the Lord. I'm trying to show you the ujanja na uongo wa Jezebeli. Jezebeli atayarishi mke wa kanisa. Anajitayarishia mke, anatayarishia mke dunia. Kwa hivyo hata kanisa la Jezebeli is not the church for Christ, is church for the world. Unajua, I was thinking of kuna trend imeingia kwa kanisa, ukiangalia saizi kanisa imekuwa ya mifumo. Leo tuko mifumo ya wazee, kesho tuko mifumo ya vijana, kesho tuko hivi. Yaani kanisa is no longer for, na haya mambo yote ndio ifurahishe dunia, sio ifurahishe Kristo. Kwa sababu Jezebeli amechukua kanisa, binti wa Kristo, kanisa la Kristo, ameanza kuipamba. Haipambii Kristo, anaipamba ipokelewe na dunia. Kwa hivyo ukianza kuona ya kwamba vile unajipamba ni watu unafurahisha huko nje, Bwana asifiwe. Jezebeli amekukuta. Na huenda upate ya kwamba hata mzee yako ameanza kukosa nafasi kwa anga yako, kwa sababu already umeshachukuliwa na wanaume wengine huko nje, na mzee hana nafasi. Anasema hakupati, hata kwa anga hakupati, ushaenda, lakini huko hapo spiritually ushaenda, kwa sababu you have prepared yourself for the wrong man. It is confusion to prepare yourself for the wrong man. It is wisdom to prepare yourself for the right man. Hallelujah. Na wewe mwanaume ni vizuri now you cover that wife. Kwa sababu mapepo mengine yananyonga nyinyi wadada ni nyinyi mlivutia na huko nje. Bwana asifiwe. Acha nisemee mambo mengine maana watoto wako hapa. Nafikiri darasa lao ndio limewekwa pilau na ni sawa. Utaki fingerprint kwa mchele. Mtu alisikia tu njaa na sufuria ilikuwa hapo. Anataka mchele wetu iwe sawa so. Number 2, ofisi ya mwanaume akirejeshwa ni kuhani. Anakuwa priest. Wakati Mungu alidownload the Garden of Eden, ali hand over kwa man to take care, responsibility. Na assignment kubwa ya mwanadamu ilikuwa kuendelea ku make the Garden of Eden, ndio dunia mzima iwe Garden of Eden. Ni only that mwanaume alipoanguka aliacha kuendelea kuexecute priesthood.
Hivyo kama bibi yako anajua Biblia kukuliko, anajua Mungu kukuliko, unafaa kujua Mungu, Biblia, kuwa na maono mingi kuliko bibi yako. Sio bibi yako, unless bibi yako ni nabii. Na wewe kama bibi yako ni nabii na unatabiri na neno. Bibi anakutabiria leo, kesho, kesho kutwa, mtondo. Hakuna kitu wewe umeona. Sasa wewe unaendelea namna gani? Hiyo macho yako ni ya kufanya nini ya roho? Unafaa kuwa wewe uliona mbele. Bibi aliona hapa nyuma. Bibi aliona 5 years, wewe uliona 10 years in the realm of the spirit. Kwa sababu wewe ni priest. Lakini unauliza bibi, Mungu anasema aje? Sisemi bibi asiongeleshwe. Anafaa most of time kuletea the word of affirmation. You get me? Naongea na men. Maana wanaume wengi nyinyi mtaki kuomba. Unasema kanisa siku hizi ni wamama. Angalieni vile mnaendelea mbaya hata kiuchumi. Matajiri wa dunia wameanza kungeuka. Saa hizi matajiri wa dunia wengi wameanza kugeuka ni wanawake. Kwa sababu gani? Wame lean to Christ sana na wametegemea Yesu. Wewe unabaki hapo kusema ni mwanaume, my friend. Basi tupruvie wewe ni mwanaume. Wacha kutuambianga hapa ni mwanaume, mwanaume, mwanaume. Prove to us. Wacha kutupruvia na mambo ya hapa duniani. Tupruvia na original. Tuonyeshe priesthood. Hallelujah.
Amen.
Ministering and shepherding. As a man, unafaa kuminister na kushepherd. Unafaa kuminister na kushepherd. Na wale wanakuwa ministered wasikuwe mbuzi, maana hakuna kitu ngumu kama kuchunga mbuzi. Ukichunga mbuzi zinaenda hivi. Kule unasema zisiende huko ndio zinaenda. Kule unasema ziende, hazitaki kwenda. Bwana asifiwe sana. But now if you are able to minister, you are going to shepherd easily. Because ministration is from a spiritual sphere. Haya mambo mengine yanakuja kuingilia katika physical, yatakuwa already yamekontroliwa katika spiritual realm. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nakusikia ni kusema kama umeweza kukua priest, inamaanisha kwamba wewe utembei kama wanaume wengine hapa kutegemea information za huku duniani. Uko na the information of God kama man. Kwa hivyo you are not using a phototype of men of this world. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hautumii blueprint ya Kibe. Ati Kibe ndio your mentor. Unajua Kibe? Anajitanga kifi. Ati huyo ndio mentor wako. Huyo ndio ule mtu unasikiza ambako umeshanunua ile kitabu yake, sijui ni ya 28 ni laws ama ni nini. Naonanga tu 28. Ni 28 what? Covenant. Eh? Commandment. Sasa naana bibi. Bwana asifiwe. Unajua ishara moja huko na akili mzuri ni kuweza kukaa na mwanamke. Maana maandiko yanasema ya kwamba na mwanaume akae na mwanamke kwa kutumia akili. Ukiona umeshindwa kukaa na mwanamke ni kusema akili iko na shida. Kwa hivyo huwezi ukaketisha wanaume wafundishe, maana wewe akili yako iko na shida. Umeshindwa na kukaa na mwanamke. Maana maandiko yanasema mtu aliye na mwanamke akae naye kwa akili. Hii ni kusema akili yako ikuwa inafanya kazi. Kwa hivyo mwanamke ukae sana na upendo una peke yake, after kumpenda akili ikuwe inafanya kazi sana. Maana kama una akili mtakosana, utapiga yeye ngumi. Maana wanawake kile wataki ndio wanasema wanataka. Kwa hiyo unajua they behave opposite. They don't behave direct. They behave opposite. Sijaielewa. I thought, I think 3 months ago about women, and I was baffled. I was not able to understand these human beings. I said they are the most difficult people I've ever encountered in life. Yet, sometimes you need to know them, to understand them. Wanasema ndio uweze kumwelewa bibi yako. Ndio uweze sasa wewe kusema mimi namfahamu bibi yangu. Mnafaa mkae na yeye hapa kwa hapa 10 years. Sio ati ameenda kazi akakuja jioni. Frank. Ni hapa kwa hapa 10 years ndio uweze kuelewa bibi yako. Kwa hivyo wale wanawake hapa wazee wenyu ni kuelewa hajawaelewa. Sio mtu mjinga. Bwana asifiwe. Ni kukaa na wewe hajakaa na wewe sana.
Ndio mwanamume aweze kuelewa. Maana sisi tuna shida ya kushika haraka mambo ingine kwa sababu ya kuwa direct. Na ni rahisi kushika mwanaume kwa sababu ya kuwa direct. Hata ile mambo anasema. Nilikuwa naambia hapa siku nyingine ya kwanza, hapa ukiargue na mwanamke hautashinda. Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume anatumianga akili, don't argue with a woman, just listen. Even though you are not hearing anything. Maana wanaume wengi wanasikiza na hakuna kitu wanasikia. Because according to men, by the reason of analytical, tulikuwa tunaongelelea mambo ya pesa ya hii boma. Lakini mwanamke ashatoka kwa pesa ya hii boma, ameenda kwao kwa akili yake. Hujakuja kwetu. Huja. Si kwanza tumalize mambo ya pesa, alafu tuongee mambo ya kwenu. Akili yake haijaumbwa kama yako ya kufocus kwa hii. Ameumbwa hiyo mambo yote imeshikana. Kwa hivyo utahitaji akili kuweza kwa ile mambo yote alisema, kuweza kukamata hii na ile, ile ingine ujue ni files na roll kwa akili yake, na usiweke mahali utaziattend later if time allows you. You understand? Yaani kama utatumia akili utaweza evaluate hiyo conversation hiyo mwanamke na uipange pange ile mambo possible attend to, mambo ingine you need 5 years to attend to. Lakini umeambiwa leo. Sasa Bwana asifiwe sana. You understand? So you need to have mind. And that's why maandiko yanasema tukae na wanawake kwa akili. Ukae nao kutumia akili, unamwangalia, mambo mengine usijibu. Umesikia lakini hakuna jibu itawaka. Ama hujajibu maswali ukadiscover there is no answer that could have worked. Praise the name of the living God. Hallelujah. And it's because they are emotional creatures first. So if you really want to communicate to your wife, one of the things you should deal with first is emotion. If you have not dealt with emotion, then hii communication yako might be never land. It might never land. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. So I was just putting the matter of a minister, a priest, or minister and shepherd. Huyo ni mwanaume ambaye haja fall from grace. Ni mwanaume amerudishiwa the image of Christ. And the third is a pillar. Kwa hiyo mwanaume is not a head of a family. Mwanaume is a pillar. I know wengi mmekuwa mkitaka mkue kichwa na umeshinda ukiargue na bibi yako, who is the head of this home? Who is the head of this home? Who is the... Leave these matters of the head and neck. You are a pillar. Because ukiangalia zile nyumba za kitambo, kale ka kitu kali, ukitoa nyumba roof, si mnaweza ekelea roof ingine? Because that's the head of the house. But you can never remove the pillar of a home. So if you want to be a great man, stop being the head, become a pillar. That everything is being supported by this pillar. Become the key support system. Wale tumelelewa nyumbani, kuna vile nyumba zilikuwa zinajengwa na zinawekwa pillar hapa katikati. Alafu kutoka kwa hiyo pillar ndio hiyo nyumba ilikuwa inasimama. Ukitoa tu hiyo pillar hapo katikati, nyumba inaenda chini. Unakumbuka? Ukitoa tu hiyo pillar, nyumba yote chini. Now, a man, according to God, man should be the pillar. If a man is removed, then that house cannot stand. Na inakuwa aje wanaume wengine wanatolewa kwa boma na inasimama? Because they were the head. They just need to be replaced. A lot of men wanakuwa replaced na nothing seemed to change kwa sababu they were heads. Tunaweza change the head of this state 2027 ama 2032. Bwana asifiwe. Because the head of this nation is not the pillar of this nation. The pillar of this nation is the constitution. Now that way it is hard to change the constitution of a nation. You cannot wake up and say, I'm changing the constitution. Who are you? Wewe ni nani? You can't. Ndio kutoka 1963 tumechange once. Once ama two. I think twice, 1966 and 2010. I think there have been two Constitutional amendment, not constitutional amendment, the change of constitution, I think. Ndio tukatoka ya mbeberu, I think, tukaingia yetu ambayo iko na influence ya mbeberu, alafu tukaingia iko na influence ya Amerika. I think we have had two, if I'm not wrong. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo a man, tingiza mwanaume mwambie kuwa pillar kwako. Hii mambo ya kusemanga "I'm the head." Kwa kila conversation, "I'm the head of this home. I'm the head of this home." Wewe, you are very limited here. May the Lord give you insight and understanding. Na Mungu akusaidie sasa ukue pillar. Ikuwe ya kwamba you are the pillar, central pillar of that home. Mwanaume akiwa pillar ya boma, akiwa pillar kwa community, ni hadi community collapse. Ile unaona tuko na very problematic homes ni kwa sababu kwa hizo home wale wanaume wa hizo na home walichukua tu assignment ya kuwa kakofia ambako unaweza toa uwekelee kengine. Ndio naona wamama wengi wameweza kung'oa kakofia, wakang'oa kakofia inaitwa Mtiso, wakaweka Mtuku, wakang'oa kofia inaitwa Mtuku, akaweka Omondi, na anasonga anasonga, kwa sababu hii familia, ule mtu ambaye alifaa kuipanga vizuri akutaka kusynchronize with government. Ndio ukuwe pillar, lazima ukubaliane na the laws of power. The laws of power, they are the laws that control forces. Hii nyumba ndio isimame. We have really understood and we have really synchronized with the law of gravity. Kwa sababu nyumba pia inasaidiwa na ile nguvu inaivuta chini, ndio pia inaisaidia kusimama. Au unajua hivyo? Ile nguvu inaivuta hii nyumba chini, sheria ya gravity ndio pia inasaidia nyumba kusimama. Ukieliminate the law of gravity, ni ngumu kujenga nyumba, na hiyo ni governance. Kwa hivyo that is why huwezi ukaanza kutaka unataka kuanza familia leo na uko nayo kesho. Ulicalculate forces aje? Hiyo vitu ilifall aje na pillar? Wewe unataka tu kukua ahead, unatafuta tu watu wa kuongoza, hautafuti watu ambao they are going to rest on your shoulders, their weight will be on you. Because mwanaume yote anataka kuwa kichwa, kitu moja hataki ni kubeba mauzito. He does not want to carry weight. Weight will rest on the pillars. Hata architecture akijenga, akifanya architectural, anakuambianga hii nyumba imebebwa na ile pillar na ile pillar na ile pillar. Hii ukuta hakuna nyumba imebeba. Hii ukuta kazi yake ni kusimama tu. Anasema pillars, amedistribute the weight to the pillars. So when you become a man, kwa sababu you are tapping to God, Mungu anakupatia enough strength, enough power ya kubeba kila weight. Kwa hivyo the first dimension of a man ni the dimension of the image of God. Na ndio mwanaume aweze kusustain ile dimension, huyo mwanaume lazima asubscribe to prayer. Bwana asifiwe. Mstari wa pili alafu nimalizie. Luke chapter 18 verse number 1. Wakati Yesu alipoangalia wanaume, aliwaambia men ought to pray. Because if a man does not pray, is going to faint. Hii uzito itafanya ufaint. That's unaona wanaume wengi walaliwa na uzito wa familia, wakafaint, wakaingia kwa ulevi. Hawawezi wakabeba the weight. Kwa sababu wajaweza kukaa kwa chini ya good mentor. Good mentor, because you huwezi ukakuwa a great man na you don't have a teaching that is applied to you. Teaching is knowledge, the right knowledge being supplied to you. You need to sit under teaching so that that teaching inakuempower kukuwa na knowledge ya kujua how to deal with matters. So he spoke a parable to them and that men ought to pray and not to lose heart. Ukienda pale nje ukisikiza wanaume wengi wame lose heart.
Kutana na wanaume wengi utapata we have fainted. Any man who has fainted is a manifestation of malnutrition, of a lack a component in their life called prayer. Yaani hiyo kitu inaitwa maombi haiko. Wakati itakuja mtu atasubscribe to prayer, basi mwanaume ataanza kukua na divine strength because anakuwa supplied from God. Hallelujah. Hiyo ndio itakusaidia kusustain the image of God. My point number 2, ndio mwanaume aweze kusimama, kuna vitu anafaa kujiangalia kutoka kwazo, na ni vitu ambavyo vinaolewesha. Any intoxicant is not alcohol that which is intoxicant alone. There are many things which are intoxicants. Kwa mfano, unaweza lewa tu na wanawake. Wewe hujalewa na pombe, lakini wanawake umelewa na wanawake. You are drunk of women. Kwa hivyo you are not able to control yourself from these beautiful creatures. Na kama wanawake you are drunk of women, it means that you can never settle with one. Kwa hivyo ni kumaanisha your life is in danger. Kwa sababu mtu yeyote analewa hawezi akafanya maamuzi tosha. Proverbs 31. Watu wanasemanga imeandikwa wanawake, hakuna wanawake, kuna wanaume, wanaume ndio wanaanziwa. Wanawake wanaongelewa hapo chini. We like talking about a proverb that one woman. We have a proverb that one man. Tupatie Proverbs 31 ndio nimalize, tuingie kwa mchele. Hallelujah. The word of King Lemuel, the utterance which he spoke, which his mother taught him. Haya mambo yanaoongewa na huyu mfalme alifundishwa na mama yake. Ukienda huko nyuma tunaona Samuel Suleimani akifundisha watoto wake, akiwaambia, "My son, listen to your father." But haya Lemuel anasema haya maneno mkufunzi wake ni mama yake, kwa sababu mtu mzuri pia anasikiza mama yake. Mstari wa pili. What my son and what my son of my womb. Mwanangu, mwanangu wa tumbo langu. And what my son, son of war, mwanangu wa ahadi. Wana mama, vile mtoto atatokea, mama yake ako na ushawishi mkubwa kuliko baba. Kwa hivyo kama watoto wako waendelee vizuri sana, wewe mama ujiangalie. Kuna scripture inasema ya kwamba mwana mtoto mzuri ni kiburi kwa mama na mtoto mbaya sijui ni nini kwa mama. Hiyo scripture iko somewhere. Ningependa kupata accurate wordings. Ni kama mtoto mzuri is a glory to the father na mtoto mjinga ni matatizo kwa mama yake. Hiyo ni kumaanisha mtoto akifanyika mjinga useless, anaenda na nani? Baba ana shughuli na wewe, ana shughuli na wewe uking'aa. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mama anafaa kupambana watoto wake awa train. A lot of training ya mtu anatrainiwa na mama yake. Kwa hivyo wacha tuendelee na maandiko, tuachane na hiyo maneno, tutaongea ile siku tutaongea lady service. Verse number 3. Do not give your strength to women. Usipeane nguvu zako kwa wanawake. Wadugu, Bwana asifiwe. Wale mnanunulia wanawake, huyu mnanunulia iPhone 17, wewe bado unatembea na mulika mwizi. Hakuna hoteli hujaingiza wadada kuwachafulia meza na chipo na kuku. My friend, endelea kufurahisha wadada. Tafuta mmoja ufurahishange ikiwezekana. Lakini mambo ya women, tafuta a woman, not two. Bwana asifiwe sana. Know your ways to that. Know your ways to that which destroy kings. Usipeane nguvu zako kwa wanawake, pia usipeane nguvu zako kwa zile vitu zinaharibu wafalme. Kwa sababu mwanaume anafaa kuwa kulingana na the image of God. The image of God is a king's office. Kwa hivyo kuna yale mambo Fanya mtu awezi akastawi kwa ofisi ya mfalme. Now verse number 4. It is not for king or Ramuel. Sio kwa wafalme, it is not for kings to drink wine. Sio kwa wafalme kukunywa mvinyo. Nor for princes intoxicating drinks. Ama kwa watu ambao wanatafuta kuingia kwa utawala kukunywa vileo. Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume, jitenge na vitu ambavyo vinaweza kukufanya uwe addict, ziwe vileo. Na ukiangalia wale watu wengi wameshikwa na vileo ni akina nani? Ni wanaume. Kwa sababu vile mwanaume ameumbwa, kuna kawei anajipatanga anapendezwa na vitu vya kulewesha. Na hata wanaume wengi hapo washaonja vitu vya kulewesha. Hata kama sio sigara, umeonja pombe, na hata kama hukubahatika ukapata sigara yenyewe, ulijitengenezea yako ya matawi imekauka. Sasa mbona wewe ulijitengenezea sigara ya matawi imekauka na wadada wajaijitengenezea? Ni kumaanisha kulingana na ofisi yako, shetani angependa kukuelekeza kwa vitu ambavyo zinafanyanga mtu asije akawa mfalme. Na hizo vitu ni vitu vinaelewesha. Bwana asifiwe sana. Zinafanya watu wanaume wasije wakaingia kwa ofisi ya utawala, kwa sababu a prince is one who is looking to enter into kingdom and establish kingdom. That's why watu wengi hawajaweza kusimamisha maisha, sababu uko na wanawake 20. Kweli hata ukiamua kuoa utaoa nani? Hauwezi ukafanya piki piki pi pam kamielo disco. Ukifanya mahali inaingia disco, unasema sikutaka mweusi, nataka mweupe, acha nirudie tena. Unapata ni mnono, unasema nataka akonde. Na hao akonde ndio wanaonanga wakiolewa. Bwana asifiwe sana. You understand? Hata unapata kuoa ni ngumu. By the way, some people have not been able to marry. Sio kukosa mtu, ni kushindwa kuchagua. Umeshindwa kuchagua saa zingine. Na ujue the older you become, the better you are as a man. The older the wine, the better. Na vile unajichunga usipitwe na muda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu soko itapanda alafu itaanguka mara moja. Soko itapanda, itapanda siku moja, hey, shares zitaenda chini. Sasa hakuna soko. Praise the Lord. Unaanza kutafuta kaboma ya mtu ufunike mtu alikufa. You are looking for a window a woman, window woman. Ako na watoto, uwekelee kichwa yako hapo. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa mtu mwambie usidanganywe. Usidanganywe na muda. Praise the name of the living God. Kuna mambo ukijiachilia ni ngumu kusimamisha maisha yako na kuingia kwa utawala. Tupatie mstari wa 5. Let lest they drink and forget the law. Yale mambo ambayo inalewesha mtu yanamfanyanga mtu asahau sheria and pervert the justice of all the afflicted. Mwanaume anafaa kuwa mtu ambaye anaweza toa uamuzi wa katikati, maana Mungu akimwangalia anaona ni mtu aliyempatia uwezo wa kufanya sober decisions. Kama wewe ni mwanaume na uwezo uka make decisions sober ambazo haziegemei upande yote, hizi ni decision. Watu wakiketi chini waangalie, wanasema haya mambo yalifanywa na mwanaume. Ndio unasikia Waswahili wanasema palia na wazee pale wiki neno. Ni kusema ni wanaume ambao wakipitisha mambo wanaangalia pande zote. Na sio wazee wamepotelea kwa pombe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio wazee ambao wamepotelea kwa wanawake. Ni mtu ambaye ameangazia pande zote. Ni mtu ambaye hajajipeana kwa jambo lolote likambeba. Maana ukibebwa na wanawake hauwezi ukafanya uamuzi vizuri. Hatuko na wanawake 5, sasa utaamua aje? Umelewa na wanawake, kama umelewa na pombe, wewe ni mlevi wa pombe, wewe ni mlevi wa betting, wewe ni mlevi wa mpira. Maana ukiangalia yale mambo inaelewesha wanaume, kuna wanaume utakutana naye saa 7, saa 7 usiku ndio anaenda nyumbani. Bwana asifiwe brother. Umetoka wapi saa 7 usiku? Nimetoka kuona Chelsea na Man U. Wewe ni mlevi.
You have not been able to make a sober decision. I'll go home. A life is not built on entertainment. Ya kwamba haungeweza kufanya uamuzi wa busara uende kwako mapema, mpira ndio ilifanya ufanye uamuzi ambayo ni diverted. Your children have not seen you. Unaenda nyumbani kwako saa 7 ya usiku umetoka kucheza pool. Ilikuwa tu hivi. Huwezi ukaenda nyumbani ni pool. Pool. Pesa yote umemalizia kwa pool. Tingiza mtu mwambie pool. It will make you a fool. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. When you are sober, kila area unakuwa na enough. Kwa sababu sio wewe unachengana kwa TV. Kama unafaa kwenda nyumbani mapema, unaacha Man U na Manchester wakicheza na unaenda nyumbani. Kwa sababu wewe sio mlevi wa mpira. Siseme usipende mpira, lakini sikuleweshe. Hati I bet my wife, I will give you my wife mkitushinda. Wewe ni mlevi. Sikiza mtu muulize umelewa nini, nini imekufanya intoxicate? Kuna kitu imekushika kama wewe ni mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Mstari wa 6. Give strong drinks. Wale watu wanafaa kulewa. Hata mama yake alimweleza watu ambao wanafaa kujipiana kwa hizi ujinga. Alimwambia watu wanafaa ni wale wanaisha. Kwa hivyo ukifikisha miaka 100 na wewe ni useless, hatuna shida tukuletea pombe. Na walipelekea Daudi kasichana, maana walikuwa wanajua alikuwa anapenda msichana. Wakapata ya kwamba hata maandiko yanasema hakukangusa akiwa amezeeka. Mtu yoyote ana perish, maisha yake imefika mwisho, ana excitement, hakuna kitu. Ile kitu hii si shetani alikuwa analeta hizi vitu zikudivert kwako, usha achieve. Kwa hivyo they no longer have a big meaning anymore. Unajua nilikuwa nafikiria, nafikiri ni jana ama juzi. Kama sio jana juzi ni leo asubuhi. Na nikasema ya kwamba watu wengine tuwapee tu muda. Kwa sababu nikiona vijana wamesag, mimi husikia vibaya. But I used to sag. Wakati sagi ilikuwa imekuja. Unajua nyinyi mmekuta sisi tumesag, tukasag. Sagi haikuwa kitambo, sagi imeingia Kenya 1995 there. We were the first people to sag. Me, I was the first cream, de la cream. Suruali yangu ilikuwanga always hapa. I think kwa kijiji yetu I was the only one who used to sag. Kwa kijiji yetu I was the only one. Nilikuwa famous. Na kakofia yangu nimekunja. Kakofia yangu haikuanga inakaa hivi. Ilikuwa nakaanga hivi. Unaweza onea upande huu na upande hapa katikati ni kama pipe. Hiyo ndio kakofia yangu. Tena una bounce. Huwezi ukatembea bila bouncing. How? Sagi ingi kama bounce. Sasa nikiangalia vile naichukia, hata nashindwa, how did I like it? One thing I've never able to comprehend ni mimi vile nachukia sagi, niliipenda aje? Hakuna mtu ndaro kama mtu amesagi suruali. Lakini funniest of all, mimi nilipenda. Na for 4 years sikutembea suruali ikiwa iko hapa. Nilipotoka high school, hiyo ndio swag nilitoka nayo high school. Kamutu kakonde kama waya ngita, nyama hakuna. Hata unashindwa mtu anaringa na nini? Pesa hakuna, nyama hakuna, hakuna kitu naweza hata onyesha watu alafu unaringia watu huko kwa mitaa. Unajua ujinga ingine ni mbaya sana. Lakini nilikuwa nimelewa na vitu ambavyo vinamfanya mtu asije akawa mfalme. Kwa hivyo ukijipeana kwa hizo takataka, ile itakufanya you will miss your opportunity na utaingia mtu anaisha mapema. Na hakuna kitu mbaya kama Uingie kiwango cha mtu anaisha na miaka yako haijafika hapo. Mtu akiingia kwa kiwango cha mtu anaisha na maisha haijamfikisha hapo, anamalizangwa na hizo vitu kwa sababu akili yako haijaingia mahali ya kuzikataa na kukosa maana. That is why ukifuata hata wakati wa kitambo, watoto wako wanakunywa pombe, watu wachanga wako wanakunywa pombe. Pombe ilikuwa ya wazee na ilikuwa inakunywa jioni. Ndio ukisoma vibao vya Tusker za kitambo inaandikwa baada ya kazi. Nenda uangalie advert za kitambo. Zimeandikwa za Tusker, zimeandikwa baada ya kazi. Hii ya kabla kazi sijui imetoka wapi. Kwa hivyo ni kusema hata kazi utaifanya kwa sababu wewe ni mtu umepeanwa kwa ulevi. Hallelujah. And wine to those who are bitter in heart. Mvinyo ni ya watu ambao wako na bitterness. Uliza mtu, what is the state of your heart? I hope you are not bitter. To need wine. Praise the name of the living God. I hope you are not. Because if you are bitter, it means that you have begun to move. You have begun to drift from the right positioning of life. You are going to a place whereby you will require an intoxicant to think. And the problem, mtu yoyote anakuwa mlevi, afikiri sober, afanyi uamuzi sober. Kisaikolojia. Pombe inapotezeanga mtu the ability, uwezo wa kufanya uamuzi busara kisaikolojia. That is why utampata baba ya watu akikojoa kwa barabara, akiangalia barabara. Unajua hakuna shida sana kukojoa kwa barabara, yaani kuna shida lakini sio sana, lakini inakuwa shida mbaya, unafaa uangalie msituni, sio uangalie watu. Lakini kwa sababu ya pombe anakosa kujua anaangalia upande mgani, anaangalia upande wa watu, sababu pombe imemnyang'anya uwezo wa kufanya uamuzi wa busara. Bwana asifiwe sana. Samia mtu mwambie yale mambo yanaumiza moyo. Mambo mengi hayana maana. Achana nayo. Ni dada alikukataa, achana naye. Wadada ni wengi. Haleluya. Hata Yesu alisema mkikataliwa mji mwende mhubiri hiyo ingine. Hiyo ni Yesu Kristo. Nikikataliwa Mathare nihamie Huruma. Watu wakati mkataa injili yangu, wewe Huruma, mimi ndio huyo. Nisikufia hapa Mathare na depression. Hapana. Hiyo ni kusema huyu akikukataa, wale wengine hawajakukataa. Hallelujah. That's why I always tell people, do not invest. Do not invest things that you cannot live in a relationship that has not been established. Wadada, mbona unalipia ndugu ambaye hujui kabisa kabisa kama anakupenda nyumba? Hey, dada. Utaanza kuomba siri ukisema every week die. Tunaona unachukua posa die, die. Kumbe ni ndugu. Ni ndugu unaombea akufe sababu umelipia nyumba mwezi 6. Msilete ugali saa hizi. Ha? Ninamalizia kuhubiri tu. Acha nimalizie, nilisema masaa ya mchele na ndio hiyo. Acha nisome mstari ya mwisho. Twende nyumbani. Mstari ya 7. Let him drink and forget his poverty and remember his misery no more. Kwa hivyo ulevi, mambo hii ya kuingia hizo vitu zote ni za mtu ako na shida. Na wewe umeokoka, shida unatoana nayo wapi? Hufai kuwa na shida. Kuna mambo unafaa kumaster at your young. Maybe one day we'll talk about mastery. Because if you don't master when you are young, if you don't have mastery when you are young, it means you'll be a lord over nothing. That's why you should be careful to become a master in a certain sphere of life. Either when ni mwalimu, I'm a teacher who is a master. You can't be 20, 25, 27, 30, 35. You are still aging and you are master in nothing. Unaishi maisha ya pikipoki. Bwana asifiwe. Tafuta jambo ukue na master. Ya kwamba wakitaka mtu wa hiyo kitu wanakuita. Wanasema acha nikuonyeshe mtu ambaye Certificate. Watu wajue huyu ni master wa hizi. Siku moja tulikuwa Limuru na gari yetu wakati ilikuwa na shida ya wiring. Harness ilikuwa inashikanga body, ikishika body ilikuwa imechomwa na exhaust pipe. Hiyo harness ika expose wires. Kwa hivyo ikishika body ina short, ikishort haigurumi. Mara nyingi si mnajua nimeacha hapa nikaenda nyumbani. Sasa tulipo siku moja tukaenda Limuru ikakatalia huko. Nikaitua jamaa moja anaitwa Ekaro. He drove, akaja akatengeneza kidogo na akaniambia nimfuate Limuru kutoka mahali tulikuwa nipeleke town. Tukaenda town. Akakuja akatengeneza, alimaliza kutengeneza saa 6 ya usiku. Basi nikaja Githurai. Siku moja nikiwa kwa garage nikakutana na makanika wa wiring. Akaniambia hizi gari mtu anaweza nanga nazo ni jamaa moja anakuanga Limuru, anaitangwa Ekaro. Unaona mastery yake iko kila mahali. Sio mtu anakuja na ka degree, ako na mastery in that art. Kwa hivyo kwa hii maisha wacha kukaa hivi, tafuta jambo jikwenye expert. Kama wewe ni expert wa nothing, after today kuwa na kashida kwa akili. Lazima nikuwe master in something. Ya kwamba hii nikiitwa watu wanapona. Kwa hivyo mimi ni jibu kwa jambo fulani. Kama wewe sio jibu kwa jambo fulani, sio vizuri. You ought to be an answer to a certain question of life. You ought to fight to become an answer to a certain crisis because it is that your answering capacity, value is articulated and added to you. But if you are answering nothing, nobody wants you. Sio watu wakupendi, tutakupendea nini? You understand, a lot of you, you have a wrong approach into life. Ya kwamba hakuna mtu ako na haja na wewe, anakuwa na haja na wewe ufanye nini? It's a question to ask yourself. Anakuwa na haja na mimi nifanyie yeye nini? It is me to sit with me and say, I am going to become an answer to a crisis. If anybody will ever want that answer, you look for me. Enda mtafute huyo mtu, nafikiri alikuwa sijui station gani. Ni senator wa Embu. Kama si Embu ni Meru. Sijui anaitwa nani? Senator wa Embu. Very funny man. Eh? Mundigi. Huyo. Enda msikize interview yake. I loved. Sijasikiza interview yake yote. I had some portions. Sijui alikuwa na interviewer moja ni vile ameinterviewa na Kikuyu. Lakini I think labda kuna ya Kiswahili mahali. And he said yeye ni engineer wa cranes. Electrical engineer. Na akasema ya kwamba kuna kazi analipishanga 7 million za kufanya one day. One, because he has master. Kwa hivyo if nobody giving a lot of money, nobody giving a lot because there is no serious problem you are responding to. The seriousness of the problem determines how the one you are solving their problem, they are going to be desperate to pay or place or respond to your demands. If you are not hands, ule daktari anapasua watu moyo, anaitoa na anarudisha. Na unajua sio wengi naamini hivyo. Unajua wa daktari ngapi wa moyo? Lakini gynecology wa ngwangwa ngonjwa wa ngozi. Mgonjwa wa masikio, daktari wa meno wako kila mahali. Wewe huyo daktari ndio aingie theater. Unafikiria anaitisha shilingi 10,000? Ati ni moyo tu, 10,000 yatosha hapa. Hii kazi yetu ni vile tulipishanga. Hii kwa sababu tulipewa na Mungu. Mimi ningekuwa pasta wale wanalipisha, hai kukuwekelea tu mkono hivi 5,000. Kwa nini kuwekelee bure? Lakini kwa sababu tuliambiwa tusilipishe, tumepewa. Ndio tunaekeleaga kwa jina la Yesu. Na ndio unaona Paul anasema tumefanya watu wengi matajiri na tukabaki maskini. Mimi nafaa kuwa bilionea. Ningeekelea mtu mkono akibarikiwa.
Namwambia vile unabarikiwa, si mkono hii yangu 10 15%. Vile unaongeza utajiri na mimi naongeza percent. Sasa umeingia level kubwa 20%. Ukiongezeka 30%. Hey, mkono tu kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni vile tujapewa ruhusa ya kulipisha. Na wahubiri wengine wanalipisha kwa sababu wenye interact na mwenye kipawa. Lakini na sisi na wewe tutakutana mbinguni. Utanioneanga mbio sasa wewe. Acha tuache hiyo. Bwana asifiwe. Watu wale wanafaa kujiachilia kwa being toxic, watu wana maskini. Na nilikuwa naongea jinsi ya usikuwe maskini, kuwa a master. Kama ni mambo ya cleaning immaculate, ya kwamba mtu akisema hiki nataka.
Shiloh Worship Ministry is my assignment. Kwa hivyo kama una transaction for such a woman, where marry who is around? If you are a virtuous woman, there is somebody who will meet the demand. Wacha kusumbuliwa na hawa na watu wana vitu ya kufanya transaction. I don't really have time for this scripture. Tutaiangalia during women ladies service. I will start from there. Hiyo siku. I'm the one preaching. Ladies service. I will start from there. And I'll start by addressing many men. They are looking to marry a virtuous woman, but they don't have what it takes to have that woman. So don't take that woman and waste her. A lot of men are looking for good women, not to make them better, just to waste them. You are praying God, Father, in the name, simama na miguu yako kwanza, simama. Tuombe. Father, in the name of Jesus, I pray, I pray, give me a virtuous woman. The Bible inakuuliza, our worth is far more. That means you need to be able to transact. Wale watu kichwa yenu sio mzuri, marriage is a transaction exercise. Every good marriage is a product of good exchange. Na watu wanaelewa matters of exchange. Marriage is I give, I take. I give, I take. Not from demand, from willingness. Kama kuna kisungu kama hii. Or willingness. Something relative to that. Yaani kama kuna kutaka, sio kwa kusema nataka, nataka, nataka. Huh? So a lot of men cannot afford her. A lot of men cannot afford her. She's very expensive. Tell your neighbor, a virtuous woman is very expensive. So the other question is, who can afford her? Bwana asifiwe. That is why if you have a very high value, you don't get married early. There are chances you are not likely to be married early. Wadada, Bwana asifiwe. If you have very high value, there are chances you are not going to get married early. Probox zikiuzwa 10, Mercedes inauzwa ngapi? Labda kamoja. The problem sio drivers wapendi Mercedes, ni the price. Nanielewa? Hakuna driver anachukia kuendesha Mercedes. S-Class, Maybach, niliwaambia Lai amebaiwa Nafikiri ndio ule mtu ako na wale watu wanaendesha hapa Kenya, Mercedes Maybach 2026. I don't know kama wanaweza fika watu 10. The thing is 35 million. Na yake ni 580. Maybach 580. Serious machine. Hizo ni Probox ngapi? How many Proboxes? Not 12, around 20 or 15. A Probox, a good one, is around 1.5, right? So 15 million is 10, 30 million is 20 Probox. The reason why people are driving Probox, not Maybach, is not that they hate Maybach, it's a price. So a virtuous woman, few men are able to marry her. And if you're a virtuous woman, do not allow yourself to be married by a man who cannot meet the demand, because he will waste you out. We imagine Nabali akiwa ameoa Abigaili. The beauty ya Nabali alikuwa tajiri. Lakini wakati Nabali alianguka, hiyo boma hakukuonekana vultures. Ule mtu alibisha huko ni mfalme. Is to mean it was an error for Abigail to have gotten married to Nabal. She should have waited for a king. Her class was of a queen. You understand? Class yake ilikuwa ya malkia. That's why unaona yeye ndiye anafikiria vile wafalme wanafaa kukuwa answered. Huyu jamaa amemuoa ana processing capacity. Mfalme akiongea anafaa kukorespondiwa aje? Hii jamaa ina hiyo akili. Huyo mwanamke ako na akili ya kujua wafalme wa respondi hivi. Hivi mkirespondi hivi hapa kila mwanaume amekufa. Mimi sitakufa lakini nyinyi mtakufa. She knew she's not dying. Maana alipofika kwa Daudi alimwambia kuna hata Daudi alimwambia hiyo boma ingelala mwanaume. Wanawake wangeendelea tu kukaa hapo. Lakini mwanaume chini. When David saw her, listened to her. It was an error for David to marry Michal, the daughter of Saul. Being a daughter of king does not mean you are royal. That's why she asked a foolish question. Very foolish. Why are you not embarrassed dancing like that? And David answered like a king. Kamwambia, hey, no wonder my God took your father from being a, you can imagine such a conversation in a marriage. Unasikia ndio inaendelea vizuri. When you mention shemeji, sio vizuri. Wewe umeongea mambo ya shemeji mara mwisho lini baba? Niko. Umeambia your wife mambo ya baba yake mara mwisho lini? You talking against the father. Maybe you have even never. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo ni vizuri when you are led, you know who you are. And you don't know who you are by the makeup you are put on. You know who you are by the making up of your mind. Just lift up your hands 1 minute. If you are a man, tell God to help you to find a position where Jesus came to restore us into the image of Christ. Tell him, I desire to be like you. I desire to be like you. I desire to be restored into the original image. In the mighty name of Jesus. Just lift up your voice 1 minute. Ask the Father to help you by a lady. That you are not going to be a low sister. You are going to be a firm sister. In the mighty name of Jesus. Shalabazoka baganda. Repando bazika baganda. Leko pashando bagada bagada. Rakataka pashado sapa. Lipando zabagada. Rika palabashanda baganda. Riponde bazoka baganda. Father, we give you praise and glory. We give you honor. We give you adoration. You are worthy of all the praise. You are worthy of all the glory. And you are worthy of all the honor. Bwana, ukaturejeshe Bwana, tunatamani kurejeshwa kwa sura ya Bwana. Tunatamani tusaidiwe, tusije tukapotelea kwa vitu ambavyo havitumiwi na wafalme, ambao vinafanya watu wasije wakafanyika wafalme, ambao zinawafanya wafalme waanguke kutoka ofisini. Bwana wetu na Mungu wetu, naomba ukatusaidie katika jina la Yesu. Tunatamani kusaidiwa na wewe. Shela bagada bagada. Rakata kapaya dosapa. I give you praise and glory and I give you honor. In Jesus' mighty name we pray. Men, kimbia hapa mbele 1 minute. Kimbia men, kimbia hapa mbele. I don't have time. All the men, just run here, pray for you. Run here, pray for you. Run here, pray for you. That the Lord is going to help you. One of my first direction is that become a master. Don't stop being a jack of all trades. Become a master. Don't be a jack of all trades. Identify yourself. So your prayer point number one, Father, help me to discern myself. Help me to decode myself. Help me to know who I am. The area whereby I'm a master. The area you created me to be a master. Quickly, lift your voice, mental prayer. That Father, help me in the name of Jesus. Be it a businessman, and in businessman, which kind of trade? Shaparakatakapa. Joseph was a carpenter. The father of Jesus was a master in the business of carpentry. Shalabagada. Peter was a master in fishery. He mastered it. Even when ministry looked like failing, he was going back to it. He knew I can make it in this business. Shalabagada. Lord, I pray for this man. I pray there will be masters. None of them in the name of Jesus will be perishing. We will end a state of a perishing man. None of them will end a state of a perishing man. None of them will have bitter heart in the name of Jesus. They will not be bitter in the mighty name of Jesus. Lord, I pray for this man. They will not be bitter. They will not be poor. I pray for their life in the mighty name of Jesus, that the help of God will be upon them. I give you praise, my Father. Rakatakapa. If anyone has been arrested by any type and form of intoxicants, I pray for deliverance in the name of Jesus. Bwana, kama yeyote amekamatwa na vileo vile ambavyo vinawafanya wafalme wasipate maamuzi ya busara, ameingia kwa vitu ambavyo vinampoteza, leo namunenea deliverance katika jina la Yesu. Kila aina ya mapepo, kila aina ya mawazo punguani na yakamata mateka, niliang'oa kwao kwa jina la Yesu. Ninasema wawe sober mind. Naombea wawe wanaume wako na sober mind. Naombea wawe men sober mind. Ninaombea wawe men with sober mind. Shalabaganda rakapalabasanda. Naombea wawe men with sober mind, men with direction, men who will carry out the priesthood mandate, the men who will carry out the fatherly mandate, men who will carry out their offices as pillars in their home, and the men who will pray. Wanaume ambao wataomba, wanaume hawataomba, wanaume ambao wataomba, wanaume ambao wataomba, sio wanaume wavivu, sio wanaume ambao wana nguvu mbele za Bwana, wanaume ambao wako na maono. Na waombea Bwana wawe such kind of men. In Jesus' mighty name we pray. Amen. God bless you. You can go back to your seat. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Simameni waombee maombi nimalize ibada. Hiyo injili inatosha, haihitaji mambo mengi. Wanaume tu ndio nilihitaji niombee, wadada nitaombea siku yenu. Naombeanga tu, lakini sasa officially maombi kama nitaombea hiyo siku. Amen. Na Bwana atawasaidia. Hallelujah. Nina imani ya kwamba wanaume mtasikiza hii injili, umeisikia na utaisikiza. Na utakubali ya kwamba maisha yako ibadilishwe na injili. Amen. Maana injili yoyote isipokubadilisha, ulisikia tu, haikupata sehemu na hukuipatia sehemu kwa maisha yako. Amen. Na Bwana atawabariki. Wacheni tuamini na tuombe. Baba, anabarikisha kila mpendwa kwa hii nyumba katika jina la Yesu. Asante kwa yale mambo mengi na makubwa umetenda. Asante kwa shuhuda zile umefanya tangia tuombe Jumapili iliyopita hapa. Bwana, mashuhuda nimeletewa kwa ofisi ya vile umetenda. Sifa na heshima nakupa wewe. Baba, naombea hao wapendwa, kila mtu atasimama kwa ofisi yake. Baba, naomba kila mmoja ukatusaidia mahali tumevunja governance. We are going to correct the governance in our life. We are going to correct the matters concerning governance in the mighty name of Jesus. Tusikue carriers of grace Who are just about to fall, but tukue carriers of grace who are about to enter into establishment in the mighty name of Jesus. I pray that, my Father, we are going to help us. We are going to be careful with our life. We are not going to be careless men and women who have encountered Jesus, but we are going to be careful in the mighty name of Jesus Christ. In the matters of the kingdom, in the matters of life, in the matters of destiny, we will be careful. I pray for the help of the Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, for thy sweet presence. Thank you, Jesus, for your sweet presence. May this presence carry everyone wherever they are going after today. May this sweet presence go with everyone in their businesses, in their offices, in their place of work. Let this sweet presence speak for them. Let favor speak for them. I worship and I bless you, my Father. I cover each and everyone with the blood, the anointing of the Holy Spirit. We bless this week, the week of recovery. I decree and I declare, we shall encounter you on the midweek services, revivals. We shall encounter you mightily. We thank you because, God, you are meeting our needs and we glorify your name. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say, patia Yesu makofi.